Hapa Kenya. Ukiona Ndindi Nyoro usione kama mbunge wa Kiharu ya kwamba uone kama naibu ya rais wa Simba Arati. So ukikutana na Ndindi Nyoro anza kuzoea Ndindi Nyoro ni kwamba yeye amepita kiwango. Kwa nini uniona Ndindi Nyoro akienda Nyanza hakuna mtu anampiga? Akienda huko Rift Valley hakuna mtu anampinga. Akienda Malipota hakuna mtu anampinga kwa sababu gani? Kazi. Na shajua ya kwamba yeye pia ni vice president. Ashatosa kwa kiwango kwa mambo ya mbunge. So Simba Arati, sisi kama vijana wako tuko tayari kufanya vyovyote. Ukisema turuke, hatutakuuliza, tutakuuliza swali rahisi. Unataka turuke mita ngapi ama maili ngapi? Hiyo tu. Swali zingine tutauliza baadaye kama tumesharuka. So tuko nyuma yako kama bakteria na tutakudefend kama rais wa vijana Simba Arati. Wewe ndio chairman ya machairman. Na wale watu kwa watu wa JUBILEE, nimehama JUBILEE, siko kwa JUBILEE kwa sababu JUBILEE imejaa cartel. So Kioni, I'm no longer a member wa JUBILEE, nimehama. Nimeingia ODM chini ya chama cha Arati, nimetoka huko.
Karibu.
So tafadhali ukiniona usinione kama JUBILEE. JUBILEE kuna kiritimba, na kuna kumbafu, na kuna cartelism, na kuna ujinga zoom. So siko huko.
Hey, umeacha
So niko chama cha ODM chini ya chairman ya machairman honorable.
Simba.
Honorable. Honorable governor, mchapakazi.
Simba.
Mtukufu governor, niko chini ya Simba Arati, mimi kama mtu yake ya ground, macho ya governor, malipote ninapopita nikileta ujumbe, unajua naleta ujumbe ya president. Ya mwisho nataka kusema hivi.
ya mwisho.
Ule mama ambaye ametusumbua, tulichagua mtoto wake kule Mathare kama mbunge 2013, wakaturuka kama Yesu, kama Petro aliruka Yesu.
Nani?
Tukamchagua Starehe constituency, akaturuka kama yule kijana ambaye anaruka mimba, ambaye anajulikana kama Margaret Wanjiru. Utabomolewa na bado nyinyi ndio mliliwa makalio zenu hapa Nairobi mkisema kwamba Uhuru ni mlevi. So baba yangu ni mlevi, ndiyo nimekubali. Lakini we ni pastor. Ninaomba William Ruto, bomoa ghasia, toka taka zote, kila mtu aende atafute kazi ya kufanya. Kazi ya kuiba watu na tuma namba, till number. Lipa hapa. Wewe si uende utafute kampuni yako ya kufanya. Si kampuni ya maombi. Wewe uliona Yesu alikuwa anaomba wapi, alikuwa anaomba wapi analipwa? So Ruto, bomoa kila kitu. Bomoa. Masaa ni ya Ruto, si masaa ya Central. Saa ni masaa ya Rift Valley, kutoka Rift Valley inaenda Nyanza. Saa ni ya Rift Valley. Ruto, bomoa takataka zote yenye iko town kwa shamba ya serikali. Bomoa ghasia zote, kila mtu atafute kazi ya kufanya. So Margaret Wanjiru, tulikusaidia kama watu wa ODM ukatukana. Tukasaidia mtoto wako akakuwa mbunge ukatukana. So masaa ni hiyo. Tafadhali Ruto, mimi nakuomba kwamba fyeka kila kitu ndani ya town. Tunataka affordable housing. Hiyo jinga ya maombi, kila mtu aenda ombe kwa kitanda yake na huko binguni.
Hey.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Honorable Speaker.
You are wise bwana. You are wise bwana.
Swali mjukuu. Na wewe unataka MCA?
Lakini asishike ya Ezekiel.
Swali.
Na siguze
Oh,
Haya,
Pastor Ng'ang'a.
swali.
eh.
Nani ako na swali?
Swali?
Mjukuu, tumeona umesema kwamba umetoka JUBILEE na kwamba unaingia
Yes.
ODM.
ODM.
Yeah.
Simba Arati mnataka awanie kiti cha urais. Kalonzo, watu wanahisi kwamba mtarudisha mkono lini kwa Kalonzo?
Hatuna deni na Kalonzo.
Hey.
Kalonzo ako na deni yetu ambayo ya 207, yeye ndiye alitusaliti kama Petro.
You are wise.
Ya kwamba Odinga, Raila Odinga alitangazwa na BBC huko kule majuu. Na yeye mwenyewe kama Kalonzo akasema kwamba amepita katikati kama spam ya mimba. Alafu anatuambia kwamba saa hii ati oh, sisi wenyewe tu support Kalonzo. Hatuna deni ya Kalonzo.
Hatuwezi.
Deni ambayo tuko naye, serikali ambayo inatengenezwa baada ya William Ruto ni ya ODM.
Simba Arati na Ndindi Nyoro.
Waipa watafute Simba Arati kama governor na Ndindi Nyoro kama vice. So hatuna deni ya Kalonzo.
You are wise.
Kalonzo ajipange.
You are wise. You are wise bwana.
Hatuna deni ya Kalonzo.
Swali ya mwisho, mjukuu, na watu wengi wanahisi kwamba iwapo ODM itakuwa kwa kiongozi wao anatoka upande wa Nyanza, kwamba itabakia kuwa chama ya Nyanza.
Yeah.
Ingeenda mahali kama kwa Joho akuwe anasimamia, at least ingekuwa chama ambayo ni ya kitaifa. Kwa maoni yako ni yapi?
Kwani Simba Arati ni Mjaluo na ODM chama cha Wajaluo? Nani nikwambia Raila Odinga ni Mjaluo?
Lakini Kisii ni Nyanza.
Raila Odinga ni Mkenya. So Raila Odinga si Mjaluo. So Simba Arati pia si Mkisii, ni Mkenya. So ODM inasunguka mahali ambayo mtu ambaye anaongoza ODM. So mambo kama haya tunasema kwamba Simba Arati si mtu asisema ati anaenda Nyanza. Ndugu yangu, uko na kura ngapi? Na unaweza kutupeleka binguni. So Simba Arati anaweza kutupeleka binguni. Simba Arati akisema hii building tunavunja, tunavunja. So tunaenda jinsi tunataka. Mambo ya kusupport mtu ambaye anakaa anataka kulishwa kama uji ya mtoto ambaye amepoa. Simba Arati anakunywa uji moto. So hatutaki mambo ya kubembelezwa. Simba Arati ndiye atakaa kwa hiyo chama. Baba akiritani Simba Arati. Hiyo ndio maoni yangu.
Ha, ai.